Na yeye anajiona ni bora. Lakini Haji sio mtu wa mpira. Haji ni mtafuta riziki, sio mtu wa mpira. Kwa sababu hata kipindi hiko Simba na Yanga zipo kipindi cha nyuma kabisa. Iko kipindi cha viongozi wa nyuma kabisa. Haji wakati yuko hapa Dar es Salaam Kariakoo anaenda kula kula kwenye mashughuli haya maitima haya. Alikuwa mpirani Haji. Lakini Haji ameweza kuja katika mipira baada ya kumwajiri Simba. Huo ndio ukweli. Hamna mtu alasolijua hilo. Simba zamani wakati tunacheza mechi pale tunachukua ubingwa bila hata kufungwa, Haji Manara alikuwepo. Ulisha kumuona Haji uwanjani? Lakini Haji kaja mpirani kwa sababu sasa hivi anatafuta riziki. Mwache atafute riziki. Aseme chochote na sisi hatumjibu Haji. Kwa sababu leo ukimjibu Haji kitu chochote utakuwa umemkosea kutokana na matatizo aliyokuwa nayo.
Cha mwisho cha kumalizia ambacho unaweza kuambia mashabiki wenzako wa Simba Sports Club Tanzania nzima ambao wanakutazama hivi sasa.
Jumamosi nyeupe na nyekundu itawale. Hakuna promo kwenye Simba. Maana nimesikia wenzetu wanafanya promo, jezi za toka mwaka juzi kati zipo. Unatoa 15,000 unapewa jezi ya mwaka juzi. Unapewa 25,000 unapewa jezi ya mwaka huu. Sisi jezi zetu ziliisha tukaleta za shirikisho, na za shirikisho zimeisha, na sasa hivi kuna zingine zimeletwa mpya zingine, lakini container zao bado hazijaisha. Wazidi kufanya promo. Lakini nawaambia wana Simba Jumamosi nyeupe na nyekundu ikatawale. Tusitegemee promo. Nunua jezi yako fasta, nunua tiketi yako kuanzia si 20,000, 30,000, si 15,000, 10,000. Watu wote twende kukutana kwa Benjamin Mkapa, na tunawahakikishia Yanga siku ya Jumamosi nyeupe na nyekundu kama ilivyotawala mechi ya Orlando Pirates, na ndo tutatawala mechi ya Simba na Yanga. Hata kama wao na ndo wenyeji, tutawaonyesha sisi ndo tunajua kutumia hela. Mwananchi hana hela, mwenye nchi na ndo ana hela. Mwananchi hana hela. Mwananchi ni mtu wa kawaida sana, mkulima, nani beba beba mizigo nani, na ndo huyo. Lakini mwenye nchi ndo sisi Simba, tuna pesa, tutajaza uwanja.
Mwananchi sana anatoa kodi.
Anatoa kodi kwa kuungaunga. Angalia watu wengi kodi hawalipi. Ukiwafuata tutakulalamika. Na ndo wananchi hao. Lakini sisi wenye nchi, na ndo maana tunabeba jahazi la nchi hii. Nadhani hata mwenyewe umeona juzi South Africa bendera yetu inapepea. Sasa wao sisi tunawaambia Jumamosi uwanja tutaenda kujaa sisi, na nyeupe na nyekundu zitatawala hata kama mechi ya kwao, na tunawanyoosha kwa mara ya kwanza sababu hawajafungwa ligi hii. Sababu hawajawahi kubeba ubingwa bila hata kufungwa. Hawajawahi. Na naona atakuweka rekodi, lakini sisi tushaweka rekodi hiyo. Draw 2. Wao washavunja rekodi yetu, washatoa draw 3. Sisi tulitoka draw 2. Draw 1 na Kagera Sugar Bukoba, draw 1 na African Lyon hapo nani uwanja Uhuru. Draw 2 tumempiga Yanga nje ndani, tumepiga wengine wote, mwisho wa siku tumechukua ubingwa. Sasa nataka niwaone rekodi yetu bado hajavunjwa kwa sababu ashakuwa na draw 3. Na kuwavunjia rekodi zaidi hiyo Jumamosi. Si na ndo tunaenda kuwatandika ili rekodi yao ife kabisa. Nashukuru sana.